Kumbe Gaza ndo ameumia namna hii?
Ndo kama walivyoona.
Jamani, binadamu wabaya. Yaani binadamu wabaya sana. Je, watu ambao wamemfanyia kile kitendo wamekamatwa?
Hapana, sababu mwenyewe tulivyomuuliza amesema hawa watu waliomfanyia hivi hawajui.
Nasikitisha sana. Hivi Gaza na adui yoyote yule?
Mimi siwezi kujua, lakini kwa kuangalia hapo ukweli ndio kwamba ana adui.
Okay, sawa, mimi nimemwacha amelala. Sitaki kumsumbua. Ila sasa hii hapa vitu vidogo vidogo vya hapa nyumbani.
Asante.
Ukiwa na shida yoyote, tatizo lolote, basi wewe utaniambia.
Haya.
Okay, sawa. Bye.
Samahani.
Bila samahani.
Kuna jambo nataka niongee na wewe.
Haina shida. Wewe niambie.
Unajua siku zote wanasema mficha maradhi basi kifo kitamuumbua. Sasa mimi nimeona nisifiche sana hiki kitu moyoni mwangu, leo nikwambie. Yaani mimi hapo mimi nakupenda,
Basi mimi nitakusaidia, nitaongea naye, kila kitu kitakaa sawa.
Kweli.
Nitakusaidia.
Haya, ila sio kazi rahisi, lakini kwa sababu umeshaongea hivyo, basi acha kazi nikuachie wewe.
Nitazungumza naye, nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Naye upate furaha bwana.
Basi sawa, mimi nashukuru kwenye hilo kama ukinisaidia, lakini sidhani kama litawezekana kwa sababu hebu mada ongea tuziache. Wacha mimi niende kwanza, hata nipitie sheli hapo. Nikatie mafuta, kuna sehemu nataka niende mara moja baadaye. Nitakupigia simu.
Okay, sawa.
Kama akija mama msalimie, sawa. Baki salama.
Haya, mimi hata sikutoi, si unajua tena.
Uache kulia lia.
Haya, sawa, bado zamu yako.
Haya bwana.
Nila, hivi unakisikia unachokiongea wewe? Eh? Nila, mimi nakupenda, lakini nakupenda kama ndugu yangu. Nila, mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi. Halafu kitu kingine, namheshimu sana Gaza. Mimi na Gaza tumetoka mbali sana. Naona kuona kama ndugu yangu. Sawa? Kwa hiyo nakuomba uendelee kuniheshimu kama ambavyo mwanzo ulikuwa unaniheshimu.
lakini yaani ni hisia zangu tu.
Nisikize Nila, naelewa. Lakini hapana. Yaani futa kabisa kwenye kumbukumbu zako kwamba kutakuja kutokea kitu kama hicho. Baadaye ukiwa na tatizo lolote utaniambia.
Samahani kama nimekukwaza.
Siwezi, siwezi, mimi siwezi, nampenda, siwezi.
Mimi najua, basi tulia. Tulia basi.
Siwezi mimi kufanya hivyo.
Sawa. Tulia.
Yaani mlikuwa kwenye mahusiano ukagundua kama ana mtu au vipi? Maana hapo sijakuelewa.
Sikuwahi kumwambia, yaani sikuwahi kumwambia.
Ila moyo wangu pia unampenda sana yeye. Sema yeye nimeshawahi kumuona akiwa na mpenzi wake. Hivyo na kwa jinsi ninavyoona yule mwanamke anampenda sana mwanamume kuliko mwanamume kumpenda mwanamke. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana mimi kumshawishi akanielewa.
Hapo ndo ulipokosea Abduli. Kwa nini usimwambie?
Sangilo. Naga.
Ndio mzee. Yeah.
Nimefurahishwa na kazi yenu.
Asante sana kwa kuona umuhimu wa kazi yetu tulioifanya. Sisi ni watu wa kazi. Mtupa kazi, tufanya kazi na tutaendelea kufanya kazi.
Sawa, ila Naga, nilichokuja kukigundua kwa yule mwanamke na yule jamaa, inaonekana bado anapendana sana. Lengo la kuwaita hapa, tutafute njia nyingine mbadala ya kuwatenganisha. Sio, umenielewa? Na sio kuwateka tena, kuwapiga tena, tuachane nayo mambo.
Ila bosi, mimi nilikuwa na ushauri mdogo tu. Sawa? Yaani bosi wangu, ulivyo na mjengo kama wewe, una gari kali na kuona naye. Kwa nini yule mwanamke usiachane naye tu?
Sangilo, wewe hujui mapenzi. Ingia kwenye mapenzi afu utaona maumivu yake. Kiukweli nampenda sana yule mwanamke. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Wewe fanya kazi ambayo imekuleta hapa. Sio, umenielewa?
Sawa, nishakuelewa.
Alafu Sangilo, kama unakuwa hauna mada ya kuchangia, kaa kimya. Usichangie kitu chochote kile. Unaelewa? Maumivu ya mapenzi hayafanani na kitu chochote kile. Yaani kama wewe leo unafanya kazi zetu hizi, tunafanya kazi. Mtu anakuletea upumbavu upumbavu, ujinga ujinga. Yaani maumivu ambayo unapata wewe na maana anapata huyu kwenye mapenzi. Kwanza mimi nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Ushawahi kumwambia kama unampenda?
Kiukweli sijawahi kumwambia kama nampenda. Siku ambayo nilipanga nataka kumwambia, kuna kitu kilitokea.